Habari za wakati huu mtazamaji wa Channel 10, kile kilichoborakabisa. Karibu katika taarifa ya habari kwa ufupi mchana wa leo. Jina langu ni Margaret Itala nitakayekuletea habari hizi. Tunaanza na habari za kitaifa. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa jengo la makao makuu ya CCM linalojengwa jijini Dodoma. Ujenzi wa jengo hilo la kisasa unatarajiwa kukamilika ifikapo Februari 2027, ambapo chama hicho kitakuwa kinatimiza miaka 50 tangu kizaliwe Februari 5 mwaka 1977.
Utendaji kazi mzuri wa chama si tu kuwa na jengo la fahari, si kuta, dari na sakafu iliyopambwa na kupendeza, bali utendaji mzuri wa chama, ofisi za vyama hii tunayoijenga, lakini hata zile za mikoa na wilaya, ni sehemu ambapo wanachama wetu hususan vijana watapata fursa ya kupatumia ili kujifunza na kujijenga kiuongozi na kimaadili. Vile vile ni pahala pa mikutano, mijadala, tafiti, mafunzo na maamuzi ya kisera. Sasa tunapokwenda katika kujenga ofisi zetu za chama, ni kuhakikisha kwamba chama chetu kinazidi kusimama, kuonekana, kusikika na
Naye Katibu Mkuu wa CCM ndugu Emmanuel Nchimbi amesema jengo hilo litagharimu takriban shilingi bilioni 34.13, fedha zinazotokana na kampuni za CCM zinazofanya biashara ambazo ni Jitegemee Holdings na Jitegemee Trading.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa jengo hili unatarajiwa kutumia takriban shilingi bilioni 34.13 za Kitanzania mpaka utakapokamilika. Na nataka nikuhakikishie kwamba fedha za awali kwa mujibu wa mkataba ambazo ni bilioni 8 tayari ziko mkononi mwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kusema mapato haya ya Chama cha Mapinduzi yametokana na kampuni za CCM ambazo zinafanya biashara. Na kampuni hizi ni Jitegemee Holding na Jitegemee Trading ambazo kwa pamoja zimetoa 100% ya fedha ya
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Philip Mpango amesema mafanikio ya Tanzania katika uendeshaji wa miundombinu ni kutokana na ukusanyaji mzuri wa mapato ya kikodi, ushiriki wa sekta binafsi pamoja na uimarishaji wa masoko ya mitaji na dhamana inayotumika katika kufadhili miradi hiyo. Makamu wa Rais amesema hayo wakati aliposhiriki majadiliano ya viongozi wa juu wa Benki ya Maendeleo Afrika AFDB kuhusu umuhimu wa kutumia rasilimali za bara la Afrika na ufanisi ili kuchochea maendeleo yaliyofanyika wakati wa ufunguzi wa mkutano wa mwaka wa bodi ya magavana wa Benki ya Maendeleo Afrika AFDB unaofanyika katika hoteli ya Sofitel Ivoire jijini Abidjan nchini Ivory Coast. Amesema kutokana na umuhimu wa miundombinu katika mageuzi ya kiuchumi nchini Tanzania, serikali inahitaji kufanya kazi zaidi katika kukusanya fedha ya uendelezaji wa miundombinu ikiwemo reli ya kisasa SGR pamoja na barabara kuu ambazo zitaunganisha mataifa mbalimbali na kuwezesha ufanyaji biashara. Makamu wa Rais ameipongeza AFDB pamoja na rais aliyemaliza muda wake Daktari Akinwumi Adesina kwa kushirikiana vema na Tanzania katika kipindi cha uongozi wake, ikiwemo kuwezesha ujenzi wa barabara, uwanja wa ndege pamoja na reli ya kisasa SGR kuelekea nchini Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Infrastructure is really critical for the radical economic transformation that we are pursuing. The challenge is, of course, that infrastructure is very expensive, and therefore we have had to work very hard to mobilize financing to put up the railways. We are doing a standard gauge railway that will connect us to neighboring Burundi and DRC.
We are also doing major roads that will connect us to our neighbors, so that we are able to trade among ourselves. But for that to be done, we know very well that the terrain globally in terms of financing opportunities is not very good. The interest rates are very high in the capital market. And so we have had to, one, focus on how best we harness the private sector. How do we do that? We are deepening domestic capital markets. So, for example, we have issued the Samia Infrastructure Bond.
Na mtazamaji, sasa tuelekee kule nyanda za juu kusini mwa Tanzania ambapo mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania TFRA amewataka wakulima wa kahawa Mbinga mkoani Ruvuma kuzingatia kanuni bora na teknolojia za kilimo ili waweze kuongeza uzalishaji utakaowaondoa kwenye umasikini. Tupate taarifa zaidi.
Mwenyekiti huyo Dr. Diallo ametoa ushauri huo mkoani Ruvuma katika siku ya pili ya ziara ya bodi ya TFRA, ambapo amewasihi wakulima kuondokana na tabia ya kukariri majina ya mbolea na badala yake waangalie aina ya virutubisho vinavyohitajika kwenye mashamba yao na kununua mbolea yenye sifa zinazoendana na mahitaji ya udongo kwenye mashamba husika.
Sasa serikali awamu ya sita hii inajitahidi iwezavyo ili tuweze kuwa tunajitegemea, lakini muanze kulima kilimo ambacho ni cha kisasa zaidi, chenye tija zaidi kwa ajili ya kupunguza kwanza itapunguza umaskini vijijini, lakini pia itapunguza tatizo la ajira.
Naye mwenyekiti wa bodi ya chama kikuu cha ushirika cha wakulima wa kahawa Mbinga, Michael Kanduyu, ameishukuru serikali kwa namna ilivyowakumbuka wakulima kwa mbolea ya ruzuku na kuwawezesha kuongeza uzalishaji.
Nishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo imetuangalia wakulima, hasa pale ambapo imeleta ruzuku na ni mbolea za ruzuku. Hizo mbolea za ruzuku zimetusaidia sana wakulima, hasa sisi wakulima wa kahawa, kwamba tumepandisha uzalishaji kutoka tani 16,000 mpaka kufika tani 24,000. Hii ni jitihada ambazo zimefanywa na serikali, lakini pia tuwashukuru TFRA kwa namna ambavyo wamejaribu kusimamia shughuli ya mbolea, hasa kwenye udhibiti wa mbolea pamoja na kuhakikisha kwamba mbolea hizi zinafika kwa wakulima kwenye maeneo ambayo wanazalisha.
Awali Dr. Diallo akiwa katika ofisi ya mkuu wa wilaya Mbinga amepata nafasi ya kupata taarifa ya matumizi ya vifaa vilivyotolewa na serikali kwa ajili ya kuhudumia wakulima, hususan soil scanner, ili kuwawezesha kujua aina ya virutubisho vinavyohitajika kwenye mashamba yao.
Kwamba tunaweza tukajua kwamba ukanda huu hapa, pamoja na kwamba kwa rutuba ya Mbinga sisi hapa karibu mazao mengi yanastawi kwenye maeneo mengi, lakini kwa kutumia vifaa hivi ambavyo tumeletewa na serikali tunaweza tukafanya utambuzi na kuona kabisa kwamba ukanda huu, pamoja na kwamba hata mazao mengine anaweza kufanya vizuri, lakini anayeweza kufanya vizuri zaidi ni haya.
Ni ukweli usiopingika, utendaji kazi katika ile eneo la mbolea ulikuwa ni mgumu sana. Moja ya jambo ambalo sisi ilikuwa linatupa shida kama maafisa kilimo ni kujua takwimu ya mbolea. Ilikuwa inatupa shida sana. Lakini vile vile moja ya jambo ambalo tulikuwa tunapata shida namna ya kulijua ni kujua takwimu ya wakulima walioko ndani ya mkoa wetu.
Manufaa kutumia mbolea, tunaongeza uzalishaji kwenye nani kahawa, lakini pia kuna baadhi ya mbolea ambazo zinalinda ardhi kwa maana ya kuongeza rutuba.
Kisa Mwepiana, Channel 10.
Shukrani sana Kisa Mwepiana kwa taarifa hiyo. Serikali kupitia kituo cha uwekezaji Tanzania TIC imeendelea kuweka mazingira wezeshi yanayochangia kuvutia wawekezaji kuanzisha viwanda katika maeneo mbalimbali na hivyo kukuza uchumi wa wananchi na taifa kwa ujumla. Tupate undani wa taarifa hii.
Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa uzinduzi wa ujenzi wa kiwanda kipya cha kutengeneza karatasi, bidhaa za plastiki na za majumbani kinachomilikiwa na kampuni ya Goodwill, Abdul Wahid Mohamed ambaye ni mwanzilishi wa eneo la viwanda kusini mwa Tanzania, Amesema kuwa kiwanda hicho kitakuza kilimo cha mihogo kwa kuwa ndio malighafi kubwa inayohitajika katika uzalishaji wa karatasi na bidhaa nyingine katika kiwanda hicho.
Kuna product nyingine tatu apart from this hii ya nini ya tiles marumaru. Kwa sasa hivi kuna project kubwa ya karatasi ambayo ndio hii tulisema kutakuwa kuna fursa za, kwa sababu karatasi gundi yake, material kubwa ya gundi hii itakuwa karatasi na cartons boxes, ambao gundi kubwa itakuwa inatumika kutokana na material ya muhogo. Kwa hiyo unaona moja kwa moja kiwanda kinakuja kureflect na local community.
Kwa upande wake, meneja uhusiano kwa umma kutoka kampuni ya Goodwill Sharifa Chen amesema kiwanda hicho kilichopo kwenye kijiji cha Mkiu wilaya ya Mkuranga kitazalisha aina mbalimbali za karatasi, huku mkakati ukiwa ni kuwajengea uwezo wa Tanzania kufanya kazi za kitaaluma na hivyo kupunguza ajira za wageni kiwandani hapo, ambapo wakazi wa kijiji hicho wameishukuru serikali kwa ujenzi wa kiwanda hicho kijijini hapo.
Mwaka kesho tutatengeneza karatasi ya tishu kutumika, na mwaka na tatu tutatengeneza uzalishaji ya ile lean paper, ile karatasi kwa kutumika kama vitabu na ile kwa ofisi kutumika. Hivyo jumla uzalishaji mistari mitatu.
Niseme tu vijana wajitokeze kwa wingi katika hii fursa ambayo inakuwepo hapa, ambayo projekti mpya ambayo inaandaliwa sasa hivi ili kutakuwa na ajira za kutosha. Kwa hiyo pande zote ambazo zinazunguka mradi huu hususani Njopeka, Lukanga, Mkiu yenyewe na vijiji jirani.
Kwanza nashukuru kwa kufikia kiwanda hichi, tutapata ajira kwa watoto wetu wote waliokuwepo. Ni wengi vijana wetu wapo hapa. Hali ya hewa imekuwa ni mzuri na hata mazingira ya kimaisha kidogo yamebadilika, hakuna shida ya aina yote.
Witness Matiku, Channel 10.
Naam, shukrani sana Witness kwa taarifa hiyo. Kule kanda ya Ziwa, katika kutekeleza dhana ya kumtoa mwanamke ndoo kichwani, wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wameahidi kukamilisha miradi ya maji wilayani Magu mkoani Mwanza ili kuwaondolea wananchi adha ya ukosefu wa maji safi na salama. Mwanahabari wetu Henry Kavirondo anaarifu zaidi.
Wakala hao wametoa ahadi hiyo baada ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi RUWASA nchini Ruth Koye kupokea taarifa ya utekelezaji wa miradi hiyo kutoka kwa katibu tawala wa wilaya ya Magu Jubileti Lauo, aliyetoa taarifa kwa niaba ya mkuu wa wilaya. Miradi inayotajwa kutekelezwa ingawa bado haijakamilika ni Lugeye Kigangama, mradi wa maji Mahaha na Mianga Liseni, huku mkandarasi wa mradi wa maji Lugeye Kigangama akitarajia kukamilishiwa salio lake zaidi ya shilingi bilioni 4 kukamilisha miradi yake.
Na mradi umekuwa ni wa muda mrefu tangu 2023 nilivyokuwa nimehamia hapa, tulikuta mradi ndio unaanza na ulikuwa ukamilike kwa wakati, ila haukuweza kukamilika kwa wakati na umeongezewa muda.
Akipokea taarifa hiyo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi RUWASA Koye amesema kuwa serikali imezipokea changamoto hizo na kwamba miradi hiyo itakamilika ndani ya mwaka huu ili kutatua kilio cha ukosefu wa maji katika baadhi ya vijiji vya wilaya ya Magu.
Ni kushuhudia na kujua kwamba kweli yale maagizo tunayoyatoa yanafanyika. Kwa kweli watu wangu mliotoka mjini kule wameniambia kwamba wanatekeleza kama inavyotakiwa. Kwa hiyo na mimi nimekuja hapa pia nisikie kama kuna pa kurekebisha, basi tukaparekebishe.
Kwa hiyo spidi ya wale wengine wa mbele wapo juu, wameshamaliza tuseme. Mtu wa Misungwi Lumeni amemaliza, Masagati Mwabanza amemaliza kazi vidogo vidogo sana. Kwa wale hawezi kutoa maji bila huu wa kwanza kukamilika. Sasa bahati nzuri sana mashine zake zimeshafika kama wiki mbili zilizopita. Changamoto kubwa sana iliyobaki ilikuwa ni ya umeme. Mkandarasi aliweka hela ndogo sana.
Miradi hiyo itakapokamilika, ukosefu wa maji safi na salama katika baadhi ya vijiji vya wilaya ya Magu utatoweka, ikiwa ni pamoja na kuwaepusha wananchi kutembea umbali mrefu kusaka huduma ya maji, jambo linalotajwa kuwaathiri kiuchumi kwa kupoteza muda kusaka maji. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Naam, shukrani sana Henry Kavirondo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, ni kurejeshe tena kule nyanda za juu kusini ambapo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Katavi imetoa zaidi ya shilingi milioni 220 kwenye miradi ya maendeleo Na kusababisha kupanda kwa mapato ya stendi ya mabasi Mizongopinda Mpanda kutoka kiasi cha shilingi 500,000 kwa siku hadi shilingi 700,000 kwa siku. Pasco Emmanuel Katona anaarifu zaidi.
Zungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Katavi Daudi Lyamongo amesema kuwa katika ujenzi wa shule mbili halmashauri ya manispaa ya Mpanda, Rungwa Sekondari na Katavi Boys, wamebaini kuwa mzabuni alipewa fedha kabla ya wakati na mabati yakiwa chini ya kiwango.
Katika utekelezaji wa jukumu hili, TAKUKURU ilikagua utekelezaji wa miradi miwili ya elimu yenye thamani ya shilingi bilioni 4.3 na kubaini kwamba: mosi, mabati yaliyowasilishwa yenye thamani ya shilingi milioni 220,023,980 yalikuwa chini ya kiwango. Mzabuni alilipwa fedha kabla ya mabati kufika eneo la ujenzi kinyume na taratibu za manunuzi.
Pia amesema kuwa TAKUKURU imemwagiza mzabuni huyo kupeleka mabati mengine ambayo hayapo chini ya kiwango baada ya kufanyika kwa kikao.
TAKUKURU ilifanya kikao kilichowahusisha mkurugenzi wa halmashauri, mkuu wa mkoa na mzabuni na kumtaka mzabuni abadilishe mabati na kuleta mabati mengine ambayo yanakubalika kwa mujibu wa miongozo ya serikali. Zipo, na moja ya hatua tulizozichukua ni pamoja na mzabuni kurekebisha zile dosari zilizojitokeza, lakini pili, kuna hatua za kisheria zinazoendelea kuchukuliwa dhidi ya wahusika ambao walisababisha hiyo kadhia kwa serikali.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Katavi, naitwa Pasco Emmanuel Katona wa Channel 10.
Shukran sana Pasco Emmanuel Katona kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, sasa ni habari za mataifa mbalimbali duniani. Ujerumani na Finland zimeyatolea mwito mataifa duniani kuongeza shinikizo kwa Israel kuridhia kufungua milango ya kuingizwa misaada ya kiutu kwenye ukanda wa Gaza. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz, ambaye katika siku za hivi karibuni amekuwa akiukosoa vikali Israel, amesema misaada ya kibinadamu lazima iruhusiwe kuingia Gaza haraka sana. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Turku akiwa na mwenyeji wake Waziri Mkuu wa Finland Petteri Orpo, Merz amesema lazima kuishinikiza Israel kuhakikisha kuwa msaada unafikika kwa walengwa haraka na kwa wakati bila masharti yoyote ya kuzuia misaada. Kwa upande wake, Waziri Mkuu wa Finland Petteri Orpo ametilia mkazo ulazima wa misaada ya kibinadamu kuingia Gaza, akisema hali hiyo kwenye ukanda huo wa janga baya kabisa la kibinadamu na lazima likabiliwe ipasavyo. Mapema jana, taifa jirani la Sweden kumradhi, lilimuita balozi wa Israel kwenye wizara ya mambo ya nchi hiyo ya Nordic na kumtolea mwito wa Israel kuhakikisha inaondosha haraka vikwazo vinavyozuiwa misaada ya kibinadamu. Katika michezo, bonanza maalum la michezo mbalimbali nchini linatarajiwa kufanyika tarehe 8 mwezi Juni likiwa na lengo la kutoa nafasi kwa watu wenye ulemavu tofauti na kushiriki michezo na kutoa fursa ya kuonyesha vipaji vyao. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na Channel 10 Michezo, mmoja wa viongozi wa taasisi ya Nyamonge Sports Promotion ambao ni waandaaji wa bonanza hilo, wameeleza lengo la kuanzisha mashindano hayo ambayo yanalenga kutoa nafasi kwa watu wenye ulemavu kuonesha vipaji vyao, huku akiitaka jamii kuwapa kipaumbele wenye ulemavu katika michezo.
Kama Nyamonge Sports tumeandaa bonanza itafanyika mnamo tarehe 8 mwezi wa 6 pale Mwembe Yanga. Bonanza hii itahusisha na watu wenye ulemavu wa macho na miguu ambao watacheza michezo kadha wa kadha, mfano volleyball, rede, basketball utakuwepo pale siku hiyo. Tumewagusa watu wenye ulemavu kwa sababu tunaona kama jamii imewasahau, na sisi tumeamua kuwasogeza wawe karibu yetu jamii, ili jamii isiwasahau, wawatizame kwa ukaribu zaidi.
Kwa upande wa taasisi ya michezo kwa wasioona nchini na mmoja wa wahamasishaji wa bonanza hilo, wameipongeza taasisi ya Nyamonge kwa wazo lao lenye lengo la kutoa nafasi ya watu wenye ulemavu kuonesha vipaji vyao.
Kwenda kutufungulia milango, milango ya kiuchumi, milango ya furaha na milango ya kila jambo ambalo ni heri. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mimi nakwenda kushiriki katika mchezo wa goalball. Mchezo huu ni wa wasioona, ni mpira wa mikono. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunasema kwamba Nyamonge Foundation wametufungulia milango.
Kwa sasa hebu na sisi pia tujaribu tuwe mfano, Tuige. Kwa nini wale wanawapenda walemavu wao nchi za wenzetu na sisi tunawaangalia kwenye video? Sasa hii unakuja kuona live. Yani wewe Uganda.
Witness Matiku, Channel 10 Michezo.
Na mtazamaji, ilikuwa ni taarifa ya habari kwa ufupi na sasa nimefika tamati. Tafadhali usikose kutazama mfululizo wa habari hizi na nyingine nyingi ifikapo saa 1 kamili jioni. Mimi ni Margaret Itala. Asante.